Atarudi kwenye jeneza. Kwa yoyote tukimshughulikia hawezi kujibu, maana atarudi kwenye jeneza. Sasa na mimi niseme na Waislamu bwana, si mmesema nao mwaka mzima. Mimi niko sakratul maut India, sakratul maut, na pachikiwa maneno Tanzania, sakratul maut. Watu wananisingizia maneno, wananishambulia, wananitukana, nakolomea kufa India. Nimefanya kosa gani Waislamu? Lipi kubwa? Kwa tamaa ya mali kugabua. Unataka kugabua mali za Waislamu, unataka ukubwa, unataka madaraka. Sasa ongelea chumbani. Sasa ndio nimetaka kikao cha chumbani zamani, miaka miwili nataka kikao cha chumbani. 2 years kikao cha chumbani. Haya yawe ya kwetu. Au unajua nyie ongeeni chumbani, mkitoka mnambazi. Ndio nilichokuwa nataka miaka miwili. Tuongee chumbani, tukitoka kwenu tunatoka na maazimio. 2 years. Bado nasema kwenye kikao napingwa, hamna ufa hapa. Hapa bwana ni tofauti tu ya mawazo. Sasa mimi ningeongelea wapi? Ningeongea na nani? Make wenzangu, waandamizi wenzangu wameniengua, hawanitaki. Wameniweka pembeni. Ah, huyo ana sukari bwana, unajua ikipanda anakuwa kama mwenda wazimu. Huyo ustadhi unajua nyie mumjui tu, yeye anaumwa kisukari, kikipanda anakuwa kama mwenda wazimu kidogo. Ah, mwenda wazimu mimi. Sasa ndio yamepandana, nitakuwa kichaa kabisa. Maana sasa nina kisukari, nina pressure, na figo. Niliona nini? Niliona nini mpaka nikatahadharisha? Niliona nini? Moja, mara nyingi katika uendeshaji wa haya mambo, ukiona mambo yanaendeshwa, Nyasaka inajengwa, primary inajengwa, viwanja vinatafutwa, futari watu wanafuturisha, kuna watu wanakaa vikao kuyapanga haya mambo, kuyabuni, kuyapanga, kuyaratibu, kuyahakiki, ndiyo yanafika kwenu. Si mmenielewa? Mimi nimekuja hapa mwaka 90, ninao wenzangu miaka 21 sasa ninao, ingawa sasa wamenigeuka, hawanitaki tena, lakini miaka 21 ndio wamenipokea na wajua, wananijua. Maana hata ukisema Ustadhi Ilunga si tunamjua, alikuja Mwanza na kanzu mbili, kweli kweli, kanzu mbili na kanda mbili, viatu sina kweli. Lakini na wewe hata kama sasa una magari matatu na nyumba 8, nilikukuta wewe huna kitu kama mimi. Na wewe nilikukuta huna kitu kama mimi. Mimi na kanzu mbili na wewe unafanya biashara kwenye mfuko wa Rambo. Vikashfa kashfa Waislamu ambavyo havina msingi, havina lazima. Sasa haya mambo bwana yana vikao, watu wanakaa, wanapanga, wanaratibu, naleta kwenu, vitu vinatekelezwa. Ndio unaona masekondari haya manini, makafiri wanafanya hivyo. They are planning. They are planning, strategic planning, they are organizing, they recruit human resources, they recruit natural resources, they implement. Tumekaa sisi darasa zetu Nyakabungo huko. Nyakabungo primary tumeanzia huko. Tumeleta mawazo ya thakafa, tukasimamia thakafa, tukajenga thakafa, tukabeba zege thakafa, yakatokea yaliyotokea.
Tukakaa tunashambuliana, shambuliana, makabrasha, manini, shambuliana, shambuliana. Jamani, tutashambuliana mpaka lini? Watu mwisho wanatuona wote wa roho tu. Hebu tuache kushambuliana tu. Watu wanakaa, watu wanapanga. Sasa mnaelewana. Lakini cha kwanza sasa nilichoona tangu mwaka juzi, vikao vyetu vikaanza kuwa na matatizo na viashiria kwamba hatuko pamoja tena. Zamani tulikuwa tunapeana nguvu ya hoja, mnaendesha vikao kwa nguvu ya nini? Si tuko wote kwa nguvu ya hoja. Vikao vyetu bwana vikaanza kubadilika, vikawa sasa na hoja za nguvu. Badala ya nguvu ya hoja ikawa ni hoja za nguvu. Sasa sisi wenye akili tulokaa kwenye harakati tuloendesha, unajua kumekucha. Na huwezi ukapata hoja ya nguvu unless unaingia kwenye kikao na azimio. Kikao ni cha kujadili upate azimio, lakini wako watu wanaingia na nini? Na azimio tayari, na unaona lazima azimio hili likubalike, lisipokubalika hapalaliki, hapashindiki. Nataka mnielewe hapo. Badala ya kuingia na wazo, kuingia na sababu, kuingia na idea, ukawapa wenzako sababu zako kwa nini unaona hivyo, wenzako wakakubali, wakasema fikra za huyu bwana ni nzuri. Unaingia na azimio, lazima hiki, lazima hiki, na lako lisipokubalika unanuna, unanuna, halafu unaanza vikao vya pembeni, unaanza shura za pembeni, kwa sababu kila unalopeleka la kwako linapingwa. Unasema njooni, hao wanatupinga, njooni. Unaanza shura ya pembeni, shura ndani ya shura. Jamani, tutakwenda kwenye kikao si kesho Ajenda ni hii na hii na hii. Sasa tuweke msimamo. Haya, twendeni. Mnaingia na msimamo. Naulizeni, mnanielewa? Sasa mimi na ndugu yangu bwana tunaye kwenye harakati. Mimi nimeanza harakati mwaka 75. 75, mtoto mdogo kabisa. Nchi hii naijua kiharakati na wajua wanaharakati wengi wa nchi, waliokufa, walio hai. It's a part and parcel of this country's movement. Mimi na huyu bwana ni watu wazima, tunaongoza vijana, tunawajua vijana tabia na silika zao. Kuna mengine na mzee mwenzangu tunakubaliana, hebu turuhusu hili lipite, linapita. Lakini linapita, unajua kabisa hili halitofika mwaka, litaharibika. Tunawakubalia. Sasa ukiwakubalia wanavimba kichwa, wanazidisha nguvu, shura. Sasa hatuna ufa, tunatofautiana kimawazo. Sasa mmeona tofauti ya mawazo, mmeiona sasa. Hamli hamlali mwaka mzima, darasa haliendi mwaka mzima, ndio tofauti ya mawazo nyepesi nyepesi. La kwanza hilo nililiona. Sisi tunashirikiana harakati, tuna network. Ndio unaona tunakwenda Mkuzo, tunakwenda Shengejuu. Watu wamekwenda Shengejuu, ile ni network. Movement yetu ina network. Watu wamekwenda Shengejuu Pemba, wengine wamenisifia bwana Shengejuu bwana, tumejifunza mambo mengi sana. Wengine walikwenda Mkuzo. Nasikia sijui, sina hakika, amiri wangu wa taifa nafikiri mwakani kwenda Singida. Tuna network ya kitaifa. Haya mambo yanakwenda kwa network ya kitaifa. Kwa hiyo lazima kuwe na uongozi wa kitaifa. Upo uongozi wa kitaifa. Sasa kwa sheria za Kiislamu, kiongozi wa taifa ndio bosi wako, au sio? Ndio bosi wako. Mnaweza nyinyi mkoani mkakaa mkafanya maazimio Wenzetu wanaharakati wamekumbwa na mitikisiko, wamesoma, wametembea duniani, wameona, wanasema ili acheni, ili acheni, hili acheni, hatutaki. Sisi wa mkoani hatutaki, manake liko kinyume na maslahi yetu, hatutaki, hatutaki. Tunaanza kudharau amri ya wakubwa. Amiri wa hapa anataka msimdharau wa hapa kwenye kakituo kathakibu, hataki mumdharau, atuu Allah wa atuu wa ulil amri. Yeye anadharau ya wakubwa wake. You get confused. You get confused. Bwana mmoja alinijia alikuja nyumbani kwangu, kaanzia mbali, hali yako ustadhi, tunashukuru umerudi, unajua we tunakupenda sana. Mwishowe akaja kwenye nukta yake, anasema kama hivi tatizo la kwetu, unajua tatizo la kwetu watu hawaitaki IPC, tunang'ang'anizwa IPC, IPC watu hawaitaki. Nikamwambia sawa, ni tatizo, lakini umesahau jingine, watu hawataki uongozi Thaqib, wanang'ang'anizwa. Akashtuka. So uliona ya IPC tu, ya Thaqib kuyaona, watu hawataki uongozi Thaqib, wanang'ang'anizwa. Sasa hatung'ang'anizi watu wa IPC, pia watu wanang'ang'anizwa uongozi wasioutaka. Mimi niliwekwa hapa stock mpaka aliyeniweka aje anitoe. Kaa bwana, hili nao la kutugombanisha. Kaa. Hatugombani kwa hili bwana, hili ni jambo dogo kwenye Uislamu. No? Kwa hiyo la pili nililoliona ni kudharauliwa maelekezo kutoka kwa viongozi wetu wa kitaifa. Kaja kiongozi wangu wa kitaifa, amiri wangu wa kitaifa, kaja hapa kawekwa kitimoto. Kwanza nilizania kikao kile ni cha kheri, baadaye nikagundua kilikuwa ni mkakati. Kawekwa kitimoto na Regional Commissioner. Kwa nini kaja mkoani Regional Commissioner hana habari? Nikasema labda nitasema baadaye. Regional Commissioner, Rais Kikwete kaja, Regional Commissioner hana habari, kwa nini? Kwa hiyo la pili ni hilo, kudharauliwa maazimio ya Dar es Salaam. La tatu, baadhi ya mambo yakaondolewa kwenye shura ya mkoa. Tuna shura yetu hapa mkoani. Jamani, hili limekaaje, linakwendaje? Baadhi ya mambo bwana yaliondolewa. Tangu mwanzo tunakwenda vizuri kabisa. Tangu tunakaa, jamani, tuko Thaqib hapa sasa, tufanye Ijumaa. Desemba 2002 tukaanza Ijumaa kwenye kokoto. Tunapanga wote sasa, kokoto zimetuchosha, tunajenga kibanda, tunakwenda pamoja. Pole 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 mpaka unakumbuka hivi tuna miezi mingapi hatujajadili jambo letu fulani, limekwisha ondolewa zamani kwenye shura. Kinyemela, hata kutajwa halitajwi. Naeleweka vizuri eh? Haliletwi kwenye vikao. Kila mkikaa mpaka tukazoea bwana, mkikaa kikao mnazungumzia kitu hiki kimoja, baada ya kikao ni kitu hiki, baada ya kikao ni jambo hili, mpaka kieleweke. Mengine yamefichwa, hayatajwi, hayaelezwi. Nikaliona hilo, mbona mengine hayaletwi, hatuyajadili hapa? Baadhi ya mambo kuondolewa katika shura ya mkoa. Ikawa na mimi na wenzangu unasikia sikia. Watu nyinyi mnasikia sikia, unaona ili jambo inawezekana na Ustadh Ilunga akawa halijui, unakuja niuliza, na mimi nakwambia na mimi nasikia sikia.
Hivyo unanielewaje mimi? Na mimi nasikia sikia. Hatuelezani. Mimi sikuwa stubborn, niliacha. Baada ya kusema nikaacha, nikawa natizama. Lakini nilijua si mbali watakwama, mkwamo upo, si mbali na watakwama zaidi. Haki ya Mungu na kuwapieni, watakwama zaidi. Sasa wawe na kiburi cha kupitiliza kiburi, waendelee na kiburi, lakini watakwama, Allah hawezi kuwaacha. La nne, malalamiko. La nne ni malalamiko. Sasa ni yenu. Unaniijia, unanilalamikia. Ustadhi bwana, kituoni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, tunapeana nasaha. Unakuja unanilalamikia kituoni hivi na hivi na hivi. Malalamiko yakawa mengi sana, mengi sana. Kaja mtu mmoja akanambia, bwana, ustawi wa jamii bwana, kuna matatizo. Ehe. Tulipewa graduation ya darasa la 7, sio hii ya juzi, ile ya kwanza ile. Tumepanga mchele kilo ngapi, matumizi sijui nini. Tukaja alikwa kwenye graduation, tukashangaa wali umeshapikwa, umepikwa. Sisi si ndio kamati tuliopewa madaraka? Tumeenguliwa bila hata kuambiwa. Mtu anakulalamikia. Na wewe unampa ushauri, njia ya kufanya bwana ni hii na hii na hii na hii na hii. Malalamiko yakawa mengi, nikahisi kituo kinataka kubasti. Wenzangu, tukae jamani, hali ni mbaya, mizengwe, mizengwe. Sasa leo watu wakifumka ndo wanatukanwa sasa. Watu wameamua sasa tufumke ovyo ovyo bila mpango, wanafumka kina mshara bawa. Wanafumka, si kafumka leo, yalikuwepo yamejaa. Na wengi yapo yamejaa. Kile kikao cha tarehe 16 ni watu sasa wanatapika yaliyojaa yapo. Mimi niliyaona miaka miwili nyuma. Si inaeleweka? Wameyaweka. Sasa Msharaba akifumka anaonekana kiloja sana. Huyu ndio kidudu mtu, kizungumkuti, FFF. Hamjui nyie, mmekuwa brainwashed tu. Na wengi, kuna wengine yamejaa hawana uwezo wa kusema. Lakini jamani, tukutane. Mimi nina mengi, siwezi kusemea kijiweni, tukutane. Unamkuta mjumbe wa kamati kuu kiburi, mpaka unasema subhanallah, kaswatul kurubu. Bwana, nyinyi ndio watendaji wetu. Kuna lalamiko nimeyapata, haya wacha. Unaona mkono wangu, wacha walalamike. Ndio mtu kamaliza. Bwana, fulani hakuja kwenye kikao kakasirika, mwacha akasirike. Tutaongoza hivyo kweli kwa ubabe namna hiyo? Bwana, watu usione hawachangi siku hizi kwa sababu hicho anachokichanga hawakielewi, wasichange. Nikasema na mimi nijifunze, labda mimi ndo sijui kuongoza. Nikakaa kujifunza. Nina swali, uliza. Kaa chini, kaa. Kwa hiyo malalamiko kutoka kwenu yakawa mengi sana. La tano nililoliona ni kwamba uongozi wetu, kamati kuu ya Thaqib imefika mwisho, haina jipya, haina ubunifu, sustainable planning, haina strategic planning. Na mara tatu ninauliza darasani, tumefika jamani na mizigo tumetua? Hatuna mpango mpya wa maendeleo ya dini? Tumejenga shule Mwanza, hivi hatuwezi kujenga Sengerema? Hatuwezi kujenga Magu? Tumefika? Make sioni kama kuna jipya, jipya sioni. Nanielewa vizuri bwana?
Taka kutoana roho, taka maelezo, mahesabu ya Nyasaka, Kanyasaka, Pentagon, hovyo kabisa. Taeleza, ndio mwisho nitaeleza habari hizi. Watu wameteka nchi. Baada ya kuteka nchi unamwacha mtawala na tawala, nyinyi mnasonga mbele. Nyasaka ipo inakwenda, Thaqib Primary ipo inakwenda. Sisi askari washambuliaji wa miguu ya the vanguards tunakwenda mbele kutafuta vingine. Uislamu haujatimia. Akili zetu zinakuwa drifted kwenye Kanyasaka, roho zinatoka, nyinyi mnakula hela. Nani anakula hela? Tungekuwa hivi sisi tunaukula hela. Mawazo mgando, akili mgando. Mtaniwia radhi kama mtatafsiri na kutukaneni. Tulipojenga Kirinjiko na Ubungo, ni shule zipo, zina mkuu wa shule anaendesha. Mnakaa na mkuu wa shule mara moja miezi mitatu kutizama changamoto, mnamwachia shule. Nyinyi mnatokomea kutafuta maendeleo mengine, mnatokomea. Wengine tuliondoka Mwanza hapa tukazunguka nchi nzima, sio mfumo Kristo, lakini unazunguka fikra hizi na wengine wazipate, wafanye maendeleo, maendeleo yaende. Tunashindwa kufikiri maendeleo, hakuna kufikiri maendeleo. Mnatazamana kwenye yako ako kamoja na hakatoshi, kakipapatio kakuku watoto 10 hakatoshi. Mawazo mgando, stagnated mentality. Afadhali wengine bwana walipotusikia wakatuelewa, shule zimeanza Jabal Hila kuna primary, Ibanda kule hata kama ina matatizo lakini waliweka primary, vinasare, watu wanapanua kazi. Watu wanataka uongozi wa Nyasaka. Ibanda ile inasambaratika, wapo imewashinda, wanataka Nyasaka. Taieleza ya Waislamu, taeleza. Leo ndio mkutano wangu wa mwisho, nitaeleza kila kitu. Baada ya hapa sihutubii tena, sina muda. Lakini la sita nililoliona ni mimi sasa, langu binafsi. Nikaanza kuwekwa kitimoto. Siku moja nimetoa hotuba nikatukana mashehe, nikatukana wazee. Nikawekwa kitimoto. Kwa nini umetukana wazee? Hotuba lakini umetukana wazee. Sikujibu, nilikubali niwieni radhi na kuombeni radhi, situkani tena, haki ya Mungu, masafi ya Mtume, situkani tena wazee. Mimi sawa, lakini kitimoto, unaniweka kitimoto cha kutukana wazee, unaniweka kitimoto cha kutukana serikali. Vikaanza kukaa vikao sasa, ndio hivyo nakuambia ni vikao nje ya kikao. Inabidi Ustadh Ilunga naye adhibitiwe bwana, kabla hajaongea tueleze nini anataka kuongea, yale yale BAKWATA. Kabla ya kuongea kwanza tukae atuambie nini anataka. Atatuponza, watu wanaogopa kuponzwa, atatuponza. Serikali ikija hapa tutabebwa wote. Ndio viongozi wenu, kamati kuu, mnajua kamati kuu. Lini mimi nilizungumza sikutukana mashehe? Lini? Lini mimi nilizungumza sikutukana? Kila siku natukana mashehe. Hivi sababu za kutukana mashehe hamzijui? Leo tunazungumza Nursery School. Mashehe wamekuwepo tangu 61, wameshindwa kujenga Nursery School. Leo kikwazo kikubwa cha Waislamu popote unapokwenda ni wazee, ni mashehe. Tumekwenda kwao Kalimali Twaha, kwao nimekwenda kwao Tongwe, Igalula kule. Tulikuwa na Msharaba. Mtanuia radhi bwana, mnamchukia Msharaba. Mimi simchukii. Simchukii kabisa Msharaba. Tumekwenda na Msharaba. Mjumbe mmoja bahati mbaya akapata na dharura akatuacha Kibondo akarudi.
Mimi na shehe tukaingia mpaka kwenye boti za Lake Tanganyika Igalula, kukaa na Waislamu ndani ya siku 3-4 kuzungumza nao. Hatujarudi hapa, sijarudi hapa, wanapigia simu darasa 4, vyumba 4 vya darasa vimekwisha. Wameshajenga vyumba 4 vya darasa. Shehe wa BAKWATA wa mtaa kaingilia kati kuwasalitisha na serikali. Halafu nisimtukane shehe wa BAKWATA, nisimtukane shehe. Tena kipindi hicho nazungumza, mashehe wengine maarufu wamebebwa na Lowassa, wamepelekwa Monduli kumsomea dua awe rais wa nchi. Wamebebwa kwa ndege, wamepelekwa Monduli, baadhi ya mashehe maarufu kumsomea dua Lowassa awe rais. Nawekwa kitimoto. Sio kushauriwa. Tukana wazee. Kuna mzee nchi, Uislamu ungekuwa hivi kama kuna wazee. Na unajua bwana, imekuwa hotuba zake juu ya serikali kali kabisa. Atatuponza huyu. Si mnanielewa vizuri bwana? Nililiona hilo. La saba, chuki tu, chuki dhidi yangu. Na sasa ni kubwa sana. Ni chuki tu na husuda tu. Watu wanaweza wakakaa kikao. Mmoja katika wajumbe akatoa wazo, jamani, haya mambo tumeyajadili, lakini haya mambo bwana, ni vema tukampelekea Ustadhi Ilunga kwa nia njema tu. Ni vema mambo haya tukampelekea Ustadhi Ilunga. Kama atarudia tena. Akifa je? Akifa ni hoja ya msingi, ni hoja ya msingi. Ye ni binadamu, akifa je, tutamtegemea mpaka lini? Sawa, lakini hajafa. Sawa, hajafa, atajuaje kama tumekomaa? Ni lazima tufanye wenyewe, tuamue wenyewe, tutende wenyewe, na yeye atuone kwamba na sisi tumekomaa. Si mnanielewa? Sijui. Kuna haja gani ya kumuita na kumshirikisha kwenye hili? Sasa mmeona ukomavu wao, mmeuona eh? Ukomavu wao mmeuona walivyokomaa. Tusimwite bwana, tufanye wenyewe, tuamue wenyewe. Akifa sasa jamani, sawa, akifa, lakini hajafa. Anasema sasa atajuaje kama tumekomaa? Lazima tufanye wenyewe, tuamue wenyewe, aone kama tumekomaa. Sawa, hebu fanyeni sasa na mimi nikutazameni mlivyokomaa. Kukomaa ni kutimua watu darasani, kuwafuta kwenye kitabu, kaa chini we usiulize, huyu adui yetu, huyu hivi, ndio kukomaa huko. Hilo nililiona. Lakini kwenye vikao vyetu pia hivyo vya chumbani, watu wanataka vikao vya chumbani, lakini yakaanza kuzuka maswali ya ajabu sana, ya ajabu kabisa kabisa. Sisi, ingawa nitaeleza mwisho nitaeleza swala la IPC mwisho. Sisi tuna IPC tangu mwanzo. Sisi tunayo IPC tangu mwanzo, tunaanza harakati, sisi ni IPC. Kwenye vikao mtu anaanza kuuliza swali kama mgeni. Unajua mtu akiuliza swali na hali anajua. Sasa muelewe vizuri, bwana huyu anauliza swali analolijua. Mimi nakuuliza mama fulani, humu ndani nani mwenye nyumba? Hivi anayeuliza hajui kama yeye ndo mwenye nyumba? Kwa nini anauliza watoto nani mwenye nyumba na hali yeye mwenyewe anajua yeye ndo mwenye nyumba? Yakaanza maswali ya ajabu sana. Hivi nani boss wa hapa? Hapa boss ni nani? Mimi moyo wangu kafanya ti. Muulizaji jibu analijua. Anataka nini? Anataka ajibiwe vipi hapa?
Inakuonesha tumeanza ile tahsabuhum jamia wa kulubuhum shata, imeanza hapa. Unaona nani boss? Mwingine anasema tunakaa hapa mpaka saa 6 za usiku tuna brainstorm, halafu anakuja mtu anavuruga maamuzi yetu. Sasa si bora tusiwe tunakutana, tunasubiri hao watu wanatuamulia. Unasema subhanallah. Mpaka unajaribu, unatamani bongo za watu zifunuke uone ndani kuna matatizo gani, gearbox imekaa vibaya. Lakini nikajua huku ndiko tunakoelekea sasa. Nililiona hilo, huku ndiko tunakoelekea sasa. No. Mimi na mzee mwenzangu naambia subiri, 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 ongeza kamba, acha kamba, mpe, wapeni kamba ndefu, wapeni kamba ndefu. Tuko kimya, tunaona vijana wanavochanchalika chichi chichi chichi, kamba kamba ina. Ghalibu Msasa alikuwa ana haki ya kuapa kwenye tume. Haki ya Mungu, Ustadh Ilunga hawezi kutuita tukakataa. Anisikilize sasa. Hayajui, hawakumwambia haya. La tisa nililoliona, mtu yoyote awe mtumishi, awe mwanathakibu, awe nani, ambaye hayuko chini ya udhibiti wa mtandao atapata matatizo sana. Si lugha hii inaeleweka? Mtu yoyote awe mwanadarasa wa Thaqib, awe mtumishi wa primary ama sekondari, lakini hayuko kwenye mtandao atapata matatizo makubwa sana. Hata mimi ilivyojulikana kwamba siko katika mtandao, nilienguliwa. Nilienguliwa. Kikao cha tarehe 16 wakati mjumbe kasakiziwa ripoti, kasakiziwa kusoma ripoti wa kwanza ya elimu Msharaba. Akasema naisoma lakini siwezi kuitetea maana siijui. Wakati wa Msharaba yuko kamati ya elimu, taarifa ya shule yake haijui. Akasema nakusomeni, si mlikuwa hapo nyewe, lakini siijui, siwezi kuitetea. Ndugu yangu mmoja nimekaa naye akaninongoneza, sasa ustadhi, itabidi ufanye kazi ya kuitetea. Nikamwambia na mimi siijui, hata na mimi siijui, taiteteaje siijui? Yoyote lazima awe ndani ya mtandao. Ndipo hapo nikasema subhanallah, mbona vijana wa Thaqib wanatishika na watu hawana jela, hawana askari, hawana pingu. Mtu akiitwa anakwenda kwa hushui. Watu hawana jela, hawana pingu, hawana magereza. Wametisha vijana, wametishika kweli, lakini nitaeleza kwa nini wametishika. We si huko? Hapana, hapana, mimi niko huko. Nililiona hilo la tisa hilo. La 10 sasa kwenye kichwa cha jipu lenyewe, fedha. Mbona ameanza? Fedha. La 10 nililiona hilo kwenye fedha. Mbona hapa mmetoa macho? Ndio penyewe hasa. Fedha, labda nianze na nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe. Mara nyingi mimi niko karibu yenu sana, na watu hunipa habari zao kwa nia njema kabisa, kwa lengo tu labda ustadhi anaweza akatushauri. Nimueleze tatizo langu, anaweza akanishauri. Unanieleza tatizo lako. Na wengine wananieleza furaha yao. Bwana, mbona leo umefurahi sasa nimpata mtoto wa kiume wa? Mabruru. Sasa mwite Ilunga, asema hilo haliko kwenye hadithi. Hilo jina la Ilunga haliko kwenye tarehe. Sasa basi bwana.
Basi mwite Abdul Aziz ibn Baz. Sasa hilo utafikiria. Lakini la Ilunga bwana hamna soma hadithi maswahaba, hamna sahaba hata mmoja anaitwa Ilunga. Ananieleza furaha yake, ananieleza matatizo yake. Sasa anakuja mtu wa Thaqib kwa nia njema tu. Sasa bwana, unaona ustadhi haka ndo kabanda kangu. Kabanda haka bwana nilijenga mpaka mahala fulani. Nikakwama bwana, uchumi ukawa mgumu. Kuanzia hapa mpaka mwisho bila fulani kunisaidia fedha, kunikopesha fedha, nisingekamaliza haka kabanda. Lakini pesa alizonisaidia bwana ndo nimemaliza haka kabanda. Ah, hongera bwana. Kwanza sikuwa na idea yoyote, sikuwa nayo. Unakutana na mwingine, shehe, una pikipiki mpya? Sema hey bwana, pikipiki mpya. Tena hii pikipiki mtambo wenyewe huu bwana. Nilikuwa na kamilioni kangu kamoja, fulani amenikopesha kamilioni kengine, nimenunua mtambo. Unakutana na mwingine, bwana, nilikuwa na hiki na hiki, fulani kanikopesha tu 800,000, nimefanya hivi. Nikaanza kushtuka, milioni, 800,000, 200,000, 300,000, laki ngapi, laki ngapi, si mnanielewa vizuri? Sawa, hawa ni wafanyabiashara wakubwa, Allah amewajalia neema ya pesa, lakini hebu nijiridhishe, ni pesa ya biashara zao au ni pesa inayotoka kwenye vyanzo vingine? Sasa mnielewe hapo. Huyu anapewa milioni mkopo, huyu anapewa laki ngapi mkopo, huyu anapewa milioni hiki mkopo, mkopo, mkopo. Wana huruma ya kiasi hicho wanayo? Mbona malalamiko pia nayapata kwa wafanyakazi wao wanaowasaidia kufanya kazi? Mbona wananiletea malalamiko? Hii huruma ni kwa wanathakibu tu, wale wafanyakazi wao wanaowasaidia na kulinda mali zao hawana huruma kwa watumishi wao, wana huruma kwa wanathakibu tu. Machale yakaanza kunicheza na kunicheza, nataka nijiridhishe ni biashara zao, sio wanathakibu tu, hata mimi nimefadhiliwa. Mimi nataka kwenda Dar es Salaam au sasa, subiri ndege, subiri ndege. Unapewa tiketi ya ndege, unaruka na ndege. Hele, subiri, subiri ndege, unapewa ndege, unaruka na ndege. Ni pesa yao, wana huruma kiasi hicho? Mbona fulani ni ndugu yake wa damu, mzaliwa na yeye, sioni huruma hiyo. Huyu ana mtumishi wake, mtumishi wa ndani, sioni huruma huyo. Huyo ni yao au ni chanzo kingine? Hili nisitete na mtu, na leo ndo kwa mara ya kwanza nilizungumza. Hata shehe sijawahi kumzungumzia hili. Hebu tuitane, tuulizane vizuri, ni huruma au kuna vyanzo vingine? Sasa leo ukisikia vijana wa Thakibu wamenitupa mkono na wao wananitukana, sio bure. Ukiona watu wameshupaa kutetea kamati kuu, sio bure, sio bure. Na wakati mgogoro unaanza, mtu anakuja anasema, bwana, mimi ustadhi ninakwambia haki ya Mungu, hata kama walinifadhili mimi hizo milioni zao, sijali kama walinifadhili, mimi nitasimama kwenye haki. Namuombea dua, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu muwezeshe huyo. Nimeenda India, anapiga simu, fulani fulani naye yuko nao, fulani fulani yuko nao. Mwingine juzi namuita, we bwana, nilikuamini nikakusikia, sasa nasikia we uko nao vipi? Akanambia, bwana, nikwambie kweli ustadhi, haki ya Mungu nikwambie kweli, maki nilikumbuka ufadhili wao, nikaona mimi kuwakengeuka siwezi. Sijui mnanielewa vizuri.
Sasa ukiona mtu anachacharika Pentagon, tunataka wenyewe huwa hawasemi, kimya. Hata kikao hiki hutamsikia hata huyu anayesema humsikii kikao chochote, kimya. Lakini ona wale speaker walokopeshwa, walopewa, ndio tantala, tunataka kujua, tunataka kujua, wenyewe wahusika kimya. Hilo ni kipengee kimoja nililiona hilo. Lakini jingine, kwa kawaida mtu anapopewa pesa ya watu, ya umma kufanya kazi fulani, anatakiwa arudishe ritani. Pesa mlizonipa nimetumia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ritani hazirudi. Mtu anapewa pesa, atapewa na zingine, atapewa na zingine, lakini ritani ya zile pesa hazirudi. Hakuambii nimetumiaje, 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 hasemi. Anatumia zote, kaongeza za kwake, au alizopewa zimeenea, hakuongeza wala kupunguza. Kama zilipungua, kaongeza za kwake. Hakuna ritani, hamuelewi. Nataka jambo libakie kichwani ni hawa vijana wetu waliofadhiliwa na wakubwa wetu, mpaka leo huwaambii kitu, huwaambii kitu. Hilo moja liweke kichwani, takupa na lingine. Hakuna ritani, hovyo hovyo. No. La pili katika fedha. La tatu, mimi tangu Nyasaka ianze, na leo nataka niwaambie wanisikie, wako hapo wananisikia. Tangu Nyasaka ianze, akili yangu haikukubali kwamba sekondari ya Nyasaka inaweza ikakosa mishahara ya wafanyakazi. Haikuingia akilini hata siku hii kwamba sasa mshahara umekwisha, tunawakopa wafanyakazi. Hutuba ya Ijumaa zinaanza zile aya, inna Allaha maa sabirin. Haikuingia hata siku moja. Lakini mi ni mtu mzima, unatizama wenzako. Ukiona wenzako wanachekelea, wanatikisa kichwa, tahadhari sana, uko peke yako. Hawajaelewa hawa, uko peke yako. Ukilikunkumla bwana, wote watakugeuka. Sijui naeleweka bwana? Subiri kwanza, vuta subira, waelewe wote. Nyasaka inakopa mishahara wafanyakazi, haikuingia akilini hata siku hii, hata siku moja. Tumeelewana vizuri eh? Sasa nataka niseme jambo moja kwa dhati kabisa. Sisemi wameiba. Sisemi wameiba. Sina ushahidi kama wameiba, sina. Lakini mashaka yangu tu ni biashara zao au ni vyanzo vingine. Isiwe tukadhani wanachota kwenye biashara zao, kumbe wanachota kwenye vyanzo vingine. Ni dhana tu. Kikao kile cha chumbani baada ya kuona ilikuwa ni tujiridhishe ni wanachota wapi, wanachota wapi, kuondoa shaka. Watu wa usul fiqh, Sheikh Adam anafahamu, unaondoa lenye shaka, unashika lisilo. Ukiwa huna hakika una udhu au huna, ufumbuzi nini? Shika udhu tena, lakini ndio unajihakikishia. Mimi binafsi nililiona nikawa na shaka shaka sana. Tunakopa watumishi Nyasaka. Shule zetu zingine zinakopa, unaelewa, lakini sio Nyasaka.
Sio kipindi kile, hata sasa nikilikumbuka hilo napata mashaka. Lakini nikitizama wenzangu wajumbe, takbir, Allahu akbar, imepita. Haya. Sasa ni mambo ya vijiweni. Sasa mimi na wenzangu wa Dar es Salaam nilipata bahati moja. Kipindi hiki nasubiri kwenda India kwenye matibabu. Mimi jamani, namshukuru Allah, nimeugua sana lakini nimefanya kazi sana. Sitaki kukuambieni India nimeacha, nimeanzisha nursery school India, msikiti wa Ijumaa wa Shivaji Nagar.
Takbir.
Mpaka juzi nazungumza na imam, anasema bwana, tunaendelea na sala ile tumeianzisha mwezi wa 5. Nimeacha na wanafunzi 40. Nimeugua lakini Allah alijalia nimesoma sana na nimefanya kazi sana. Sikufanya kazi ya muhadhara kwa sheria za India, lakini haya maongezi ya chumbani na Wahindi na maimamu na nini nimefanya sana. Tuache hayo. Mimi nilipata bahati kabla sijaenda India, bado naugua, niko Dar es Salaam. Nilipokuwa naishi ni mahali haingii mtu ovyo ovyo. Kuna ndugu yangu mmoja alikuja jaa, akapiga simu, kaambia huingii huku bwana, akakasirika. Karudi huku ikawa nongwa, wakaambiwa watu wewe haonekani hata mimi ya. Sasa ile nyumba mimi sio yangu, mwenye nyumba hataki watu, mimi nitawaruhusu. Nikapata bahati.